Porto. Fred kutoka Brazil alisajiliwa kutoka Shakhtar Donetsk ya Ukraine, na hatimaye Lee Grant pia mlinda lango alisajiliwa kutoka klabu ya Stoke City. Tumalize malize hivi sasa na James Kamau, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na ufadhili. Je, ni wewe peke yako ama kuna ufadhili umepata kutoka kwa watu wengine ambao wamejitokeza ili kusaidia katika kazi yako?
Kwa sasa hivi kuna Beyond Hoops Africa, tuna group yetu, kuna team, kuna Director of Basketball Operations, jamaa wangu Martin Okwako. Alafu kwa zile kaunti ambazo tunashirikiana nazo saizi ni tatu sana sana, kuna Nakuru County, Nyandarua pia wamekuwa very cooperative, wakiongozwa na Bwana Governor mwenyewe, na pia Machakos tuna mipangilio nayo through ofisi ya Director of Sports Steve Kilonzo. Na tukielekea kutoka mwezi ujao kuna program tayari tunatengeneza. Siwezi mwaga mtama sana kwa sasa hivi, lakini kuna mambo mazuri ambayo yatafanyika hapa nchini.
Na kuhusiana na wachezaji ambao wanataka kujiunga, pengine ambao wanataka usaidizi kutoka kwako, wapo watu ambao wametuma ujumbe, au ni wachezaji chipukizi wa mpira wa vikapu?
Kwa sasa hivi tuko na group yetu hapo Facebook, wanaweza tu contact Beyond Hoops Africa, kwa sababu mara mingi sisi tuna work na team tofauti, so tunawasaidia. Unaona kama tukileta au makocha kutoka nje, tunatafuta zile group wanataka kusaidiwa, so tunaleta huo coach, wanakuja, tunafanya camps nao, tunasaidia pia na makocha wao. Alafu pia kuna program ambayo tunatengeneza juu kuna wale vijana ambao bado wana umri mdogo, tuseme for example kutoka 17 mpaka 20 hapo, na wana vipawa za kucheza beyond Africa. So pia wao tunataka tuwafungulie opportunities kama za mashule kama huko Uingereza, Canada na Amerika.
Na watu wakitaka kuwasiliana naye mbali na mtandao wa kijamii,
Kuna pia email beyondhoopsafrica@gmail.com. Hiyo pia wanaweza tuandikia email hapo na tutawasiliana nao kutoka hapo.
pia mna mashule tofauti.
Ndio, zile shule ambazo tushashirikiana nazo ni Laiser Hill, Tiwi iko Mombasa, Lukenya hapa Machakos. Na tumekuwa tukipata barua pepe mingi sana, simu, shule mingi za wanataka tuende huko, lakini ndio tunajipanga, ndio saa to build a bigger team, ndio saa tuweze kusaidia na hizo shule zote na hizo group pia za mashinani.
Naam, Laiser Hill na Kayati ndo timu bora katika mpira wa vikapu nchini Kenya, na hivi sasa wako kule Rwanda kuweza kuwakilisha Kenya katika mashindano ya Afrika Mashariki.
Ndio.
Mwisho kabisa, unaona ikifika wapi azimio lako? Je, unaona miaka miwili inayokuja Beyond Hoops Africa itakuwa imesaidia pakubwa?
Beyond Africa tuna hope tumesaidia sana. Number one, tuna hope tuko tusha partner na kama saa hizi tushaanza hiyo partnership ya hizo mama county nasema, na wengi na hizo county already zinataka kuanza kutengeneza facilities public zile watu wa mtaani, watu wa mashinani hapo wanaweza tumia. Hiyo ndio step ya kwanza pale. The more basketball tutakuwa nazo hapo mtaani, ndio pia mavijana wakiwa pale wako na mahali ya kwenda kuchezea. The other thing tunataka pia kuweza kuidentify hizi talents ziko mtaani, wale wako na vipawa ya kucheza beyond Kenya, tunataka pia tuwafungulie waweze kwenda ma university college, na kutoka hapo kama ataweza kwenda NBA, bidii kwake. Na mambo pia tunataka pia tushirikiane pia na hizo organizations zingine, hizi associations za basketball kama different counties, KBF, Basketball Federation, tunataka sisi wote tushirikiane pamoja kama timu moja ndio tuweze kusaidia wale wako mtaani.
Naam, asante sana. Ni Bwana James Kamau ndiye muasisi wa shirika la Beyond Hopes Africa katika njia ya kusaidia kukuza mpira wa vikapu nchini Kenya. Shukran sana kwa kuja Zilizala Viwanjani. Mamilioni ya Wakenya na pia kanda Afrika Mashariki wamepata ujumbe wako na utapata